Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Roja Soja.
Mambo shwari kaka.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Dakika 90 zimemalizika, mmeweza kuibuka na ushindi wa bao moja. Unaozungumziaje ushindi? Unaonekana ni ushindi finyu sana kwenu wana Simba.
Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kila mmoja anakuja uwanjani kwa ajili ya kupambana kupata pointi tatu. Hata wale EF umekuja vizuri, sio EF ambao watu wanawajua, umekuja katika target nzuri. Game ilikuwa ngumu sana kwetu sisi kwa leo, sana sana sana, kutokana na wachezaji wengi, si wengine wapo wana injury, wengine ndio hivyo wana tatu wachezi, lakini anyway tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Sakho kafanya jambo, tumepata pointi tatu.
Tumeona ndani ya dakika 90 mchezo uliokuwa unaendelea, kuna maamuzi ambayo yamefanyika na marefari wengine walikuwa wanasema aliyafunika kuwa ni penalty, alafu baadaye akabadilisha kuwa faulo. Nyie kama mashabiki unaozungumziaje hii?
Unajua siku zote sisi hawa ndo maarifa zetu. Siku zote maarifa yetu ndio vile vile. Hata ukiangalia make semi wanapata, mama wanapata kila kitu, lakini maamuzi yao ndio kesi ya kwa hivyo hivyo. Ile kwa mimi nimeona ile ilikuwa sio penalty kweli. Nasema sababu na yeye binadamu alikuwa kaona baadaye kafunika, lazima pembeni kabla hiyo sio penalty. Na ni kweli ile sio penalty. Uongo ni dhambi. Hakuna mtu ambaye anasema ile penalty. Ukiona mshabiki wa Simba anasema ile penalty na maana hajaona vizuri.
Maana ilileta taharuki mpaka wachezaji wa EF.
Ni kweli watu lazima watu wa maki. Maana hata kuna muda fulani wachezaji wa EF wakaenda kumvaa kama vile refa kumvaa. Bwana hii mbona haieleweki. Anyway ndio mpira kwa hivyo. Mpira nao refa nao ni binadamu wale. Wanakosea. Lakini kikubwa zaidi Simba pale tatu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, goli la Sakho, wewe una dedicate kwa nani ile goli?
Ni goli bora, goli safi, goli ambayo kapiga mua mkubwa sana. Ni mtu ambaye na nasema hii goli linaenda kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club. Wote wapenzi wa Simba, ile ndio goli bora letu lile.
Sawa, jinsi ambavyo klabu yenu inacheza, nyie bado mna matumaini makubwa hususan kuelekea kutetea ubingwa wa NBC.
Hii ni ligi, mtu yote anafungwa, hii ni ligi, ligi bado mbichi, ligi bado inacheza. Mtu yote anaweza kafungwa, yote ambaye na yote anaweza kufungwa, na yote anaweza kawa bingwa, anaweza kawa bingwa Simba, anaweza kawa bingwa Yanga, anaweza kawa bingwa Azam, yote ambaye mwenye target nzuri anakuwa bingwa. Na imani hata wana Simba tunatamani msimu huu tuchukue NBC na tuende kwenye hatua ya nusu finali kwenye CAF. Lakini na imani bado timu inapambana na mambo mazuri, Simba anaweza kawa bingwa.
Sasa tumeona mchezo ulivyokuwa unaendelea, kuna namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapiga pasi, mashabiki mkawa mnalalamika sana. Inatengenezwa na nini mashabiki kuweza kulalamika? Mlikuwa hamliziki na kiwango cha wachezaji?
Unajua mashabiki wana haraka, mashabiki wanatamani ushindi haraka haraka, mashabiki wanataka tu ikipigwa mbele fungue watu wafunge hakuna, lakini mpira ni target. Lazima utafute nafasi ili uweze kufunga, lakini ina maana watu wanakuwa tuna morali na mzuka unakuwa mwingi. Lakini nasemaje, kuna mashabiki wa mpira na mashabiki wa oya oya. Lakini anyway, kikubwa zaidi timu imepambana, tumepata pointi tatu inshallah kwa Mungu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.